Touch of the Holy Ghost. Touch, touch of the Holy Ghost. Sema chia, sema chia, sema chia. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Sema chia, achia, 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 achia. Toa sauti yako. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Sema chia, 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 chia. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Beba nyie. Touch of the Holy Ghost. Ah, moto ndio huu. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Sema chia, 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 chia. Touch of the Holy Ghost. Sema chia. Touch of the Holy Ghost. Sema chia, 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 chia. Sema chia. Touch of the Holy Ghost. Sema chia, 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 chia. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Fire. Touch of the Holy Ghost. Touch. Touch of the Holy Ghost. Achia. Touch of the Holy Ghost. Kemea, nani amekwambia unyamaze? Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Touch, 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 touch. Kila ya uchawi, touch of the Holy Ghost. Kimbia roho za kuzimu. Potea, achia mtu huyu. Ah, moto. Wa pili, wa tatu. Touch of the Holy Ghost. Kila roho imetuma mwilini mwako. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Ah, moto ndio huo. Touch of the Holy Ghost. Fire, touch of the Holy Ghost. Moto ndio huo. Touch of the Holy Ghost. Moto natembea. Hakuna pepo la kufanya mzaha. Touch of the Holy Ghost. Ah, hiyo roho inaenda. Sema chia, sema chia, sema chia, sema chia. Toa sauti. Toa sauti yako. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Beba juu juu. Touch of the Holy Ghost. Ah, touch of the Holy Ghost. Fire, touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Ah, moto tembea. Touch of the Holy Ghost. Kemea pepo. Touch. Touch of the Holy Ghost. Ah, moto tembea. Touch of the Holy Ghost. Fire, fire. Touch of the Holy. Beba juu juu. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Kimbia pepo wabaya. Yeah, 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 yeah. Touch. Touch. Moto wa Bwana tembea. Touch of the Holy Ghost. Pokea uzima. Touch of the Holy Ghost. Ah, moto tembea. Touch, touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Moto, moto, pepo lazima uende. Beba juu juu hilo pepo. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Moto wa kwanza. Touch of the Holy Ghost. Ah, kamata moto. Touch of the Holy Ghost. Moto ndio huo. Fire and power. Touch of the Holy Ghost. Kemea hizo roho. Touch of the Holy Ghost. Kemea pepo. Usinyamaze, moto. Moto wa Roho Mtakatifu. Ah, touch of the Holy Ghost.
Nyota katika kitabu cha Mathayo. Lakini mahali penyewe nyota inaitwa taa. Biblia inasema amlaanie baba yake au mama yake, taa yake itazimika. Anamaanisha ukimlaani baba yako au mama yako, nyota yako itazima. Inua mikono juu. Tamka kwa nguvu, sema nyota yangu iliyozima
leo na iangaze. Sema nyota yangu iliyozimwa leo inawashwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Natamani makofi makubwa kwa Yesu. Haleluya. Fungua mdomo, sema amen.
Nimetaja majina machache ya nyota. Inaitwa bahati. Katika kitabu cha Mhubiri inaitwa bahati. Katika Mathayo inaitwa nuru. Yesu anasema nuru yenu na iangaze. Yesu anasemaje?
Haleluya.
Anasema nuru yenu na iangaze, watu wayaone matendo yenu mema. Matendo yenu mema wapate kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Maana nyota yako na ing'are, watu waone matendo yako.
Nyota iking'ara unakuwa na hela. Ukiwa na hela unasaidia watu. Nyota iking'ara unakuwa na manyumba. Ukiwa na manyumba unapangisha watu. Nuru yenu na iangaze. Nuru yenu na iangaze. Nuru yenu na iangaze. Nyota yako na iangaze. Nasema nyota yako na yaone matendo yangu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Haleluya.
Nyota imepewa majina kadha wa kadha katika Biblia. Imeitwa nuru, imeitwa taa, imeitwa bahati, imeitwa nyota. Naongea na watu hapa? Si unitikie tu hata kama unipendi. Nitikie tu hata kama unijali. Wewe nitikie tu twende. Sawa? Fungua mdomo sema Yesu ni Bwana. Inua mikono juu. Sema yeyote aliyezima nyota yangu leo nazima yake na washa yangu. Sema nyota yangu iangaze Tanzania, iangaze Tanzania, iangaze kanda ya ziwa, iangaze kwenye kabila yangu na kwenye ukoo wangu na nchi yangu na Afrika yangu. Sema leo nyota yangu ivuke mipaka ya Afrika. Ongea kwa nguvu, sema nyota yangu na ivuke mipaka ya Afrika, ing'are mpaka Ulaya, ing'are mpaka Marekani, ing'are mpaka huko Asia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka makofi na vigelegele kwa Baba wa rehema. Nyota yako na iangaze, nyota yako na iangaze. Nasema nyota yako na iangaze. Nasema nyota yako na iangaze. Naambia mwanaume mmoja, namwambia nyota yako na iangaze. Kuna mwanamke mmoja namwambia nyota yako na iangaze. Kuna binti mmoja namwambia nyota yako na iangaze. Kuna mtu namwambia nyota yako na iangaze. Haleluya. Wayaone watu matendo ya Baba. Piga kelele kama mwehu, sema amen.
Taa yako
na iwake. Nyota. Mimi naamini habari ya nyota kwa sababu mimi nimefundishwa na watu na Mungu. Nimekutana na walimu, alafu nimefundishwa na Mungu mwenyewe. Nimekaa kwenye darasa lake akaniteach. Sio hujakaa darasani. Nimekaa kwenye darasa la Mungu. Sema amen. Nina kitu cha knowledge. Uelewa. I know that there is a star. Star, hiyo nyota ikiangaza. Hebu sema nyota ikiangaza.
Sema nyota ikiangaza.
Mtu ambaye nyota imeng'ara imeangaza bwana, huwezi kosa hela.
Watu wayaone matendo yangu mema,
wamtukuze Baba yangu aliye mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Sasa kabla sijaenda kufundisha, kwanza nitoe matamko ili hasira yangu ya kiroho ipungue. Nataka nitoe matamko makali makali. Nataka nitoe matamko kutoka mbinguni. Tamko la kwanza leo, lazima nyota yako ing'are kwa jina la Yesu. Ukiona jirani yako asemi amina anachelewa, sema amina kubwa, chukua baraka yake, ondoka nayo. Haleluya. Haya yanaitwa matamko ya kiroho yenye hasira ya Mungu. Tamko namba 2, yeyote anayechezea nyota yako leo namkata kichwa kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima nyota yako na ing'are. Wanaopokea piga kelele waseme amen. Niendelee nisiendelee? Tamko la tatu, nyota yako lazima ivute pesa, ivute pesa, ivute pesa. Hebu sema nyota yangu ivute hela.
Ni kwamba thamani ya nyota inatofautiana. Jamani, naongea na watu hapa. Kuna nyota ambazo thamani yake imeshuka. Okay, nitazame kwa macho yote. Hata shilingi ya Tanzania huwa inapanda thamani na kushuka. Inapanda? Thamani ya shilingi. Dola ikipanda thamani utakuta shilingi imeanguka.
Sasa kinachopandisha thamani ya shilingi ni uzalishaji wa mali katika nchi.
Uzalishaji wa mali. Kwa mfano Tanzania kama hivi Magufuli alikuwa ameanzisha viwanda. Viwanda vikaongezeka, mkaanza kutengeneza vitenge vya kwenu, mkaanza kutengeneza pikipiki za kwenu, mkaanza kutengeneza mashine mbalimbali, production inakuwepo hapa.
Basi watu wa nje wakija kununua, basi thamani ya pesa yenu inafanya nini? Inapanda. Thamani, fahari ya hela. Fungua mdomo wako sema amen. Naomba utoe sauti yako sema amen. Fahari inaletwa na namna unavyozalisha malighafi katika nchi yako. Unazalisha. Sasa kwa mfano Tanzania hatuzalishi. Kila kitu tunatoa China. Tusipotoa China tunatoa Kenya. Kwa ndani ya nchi sisi tumekuwa wateja wao, wao hawana cha kununua kwetu. Kwa unakuta hela yetu inaanguka. Ila leo natoa tamko, Tanzania itapata viwanda kwa jina la Yesu na itazalisha. Maana hii ni nchi kubwa na ina mali ndani yake. Kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na nyota yake. Kwa lugha nyepesi anazaliwa na bahati yake. Kwa lugha nyingine anazaliwa na nuru yake. Kwa lugha nyingine anazaliwa na taa yake. Anazaliwa nayo. Ndio maana unaona kuna familia zingine mtoto akizaliwa wazazi wanaanza kupata hela zaidi. Kuna mitoto inazaliwa na nyota. Nikizaliwa tu mpaka baba anapata kazi. Alikuwa hana kazi. Ndio maana Mungu alikwambia zaa. Mzungu anakuambia usizae. Sasa unafuata nani? Hebu mwangalie jirani yako, muulize kati ya mzungu na Mungu unafuata nani? Mwambie Mungu amesema zaa. Mwambie Mungu amesema zaa ujaze dunia. Mzungu amesema zaa wawili. Hapo muulize unafuata nani? Hello? Hello? Msiache kuzaa. Acheni kufunga kizazi. Shika mkono jirani yako, mwambie acha kufunga kizazi wewe. Mwambie zaa kwa utaratibu mzuri.
Maana wale watoto wanaozaliwa kuna wengine wanazaliwa na nyota ya aina yake.
Wewe fikiria kwa mfano mama yangu angefunga kizazi amezaa wawili. Mimi ni mtoto wa tano. Angenifungia hapa kazaa tu wawili. Mimi nimezaliwa huko nimechelewa. Alafu niliyechelewa ndiye namulea. Ho. Wewe uelewi. Uelewi. Usifuate mkumbo. Fikiria. Usifuate nyota kijani, fuata nyota ya Yesu. Mama yangu alizaa mtoto wa kwanza, kazaa wa pili, kazaa wa tatu, kazaa wa nne. Mimi wa tano.
Lakini nimezaliwa na nyota kwenye familia, mimi ndo nabeba wote. Na sio nabeba hao, na kubeba na wewe. Kuna watu hapa mmenenepa kwa sababu niliwahubiria. Kuna watu mna nyumba maana niliwahubiria. Ile nyota yangu imewabarikia nyie, na ndio naona unang'ara. Hata usipokubali Yesu anaelewa ndio ukweli. Fungua sauti yako sema amen. Inua mikono sema asante Baba kwa ajili ya huyu nabii. Mpe Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Nyota ponya wengine, nyota kufanya watu waolewe, nyota kufanya watu wazae, nyota kufanya watu wale washibe, nyota kufanya watu wawe na afya njema. Kwa nyota ile nipewa, pokea baraka yako leo, pokea uzima wako leo. Ukipunga mikono unapokea maradufu kwa jina la Yesu.
Inua sauti sema napokea. Usipende pende kufunga tu kizazi hovyo. Kwa imani ya kipumbavu wetu kizaa wengi watakushinda. Kila mtoto ana nyota yake. Wewe unakataa tu kwa sababu wewe ndio uko hivyo. Kuna watu sema amen. Yusufu na Maria walikuwa hawajawahi kupokea nini? Siku alimzaa Yesu. Sababu zikafanyaje? Hamtaki kuongea. Sema amen. Kuna watoto wengine akizaliwa na kuconnect na watu wengine. Maana anakuja na nyota. Nyota ya baraka, nyota ya bahati, nyota ya kufunika umaskini wenu wote anaufunika. Inua mikono juu. Tamka kwa nguvu, sema Baba nipe watoto. Nipe wajukuu wenye nyota kubwa kubwa. Nipe vitukuu vya nyota kubwa kubwa. Mpe Bwana makofi.
Piga makofi yako wewe.
Sikiliza. You cannot understand me because your brain has a darkness. Unaweza usielewe, akili yako ina giza.
Naongea na watu hapa. Fungua mdomo, naongea na watu hapa. Ndio maana shetani akitaka kukumaliza anakufunga usizae, uongezeke. Hilo ni pigo, na Mungu huwa hataki. Shetani akikufunga, Mungu anakufungua. Shika mkono jirani yako. Shika mkono jirani yako. Sema mahala popote shetani amekufunga, leo Mungu anakufungua. Mwambie kwa sauti, mwambie kama shetani amefunga milango ya hela, leo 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 leo. Fungua mdomo, sema amen. Turudi kwenye neno. Baada ya hapo nyota yake inang'ara, watu wanaanza kumpenda, wanambeba, wanampiga busu. Nyota yake bado iko safi. Muulize jirani yako, ulipozaliwa mpaka unakuwa kwa ulipokea busu ngapi? Muulize ulipokea busu ngapi? Sema amen. Sema tena amen. Akifikisha miaka 7, shetani anavamia. Anaondoa ule mng'aro wa nyota, anaanza kupandikiza matatizo. Mtoto anaanza kuiba, anaanza kutukana, anaanza kutoroka kwao, anaanza kuwa mtoto hatumwi, mdokozi, mdukuzi. Nyota inafubaa, watu wanaanza kumchukia. Miaka 8 angepelekwa shule, watasema ah, simpeleke shule kwanza, mtoto mwenyewe hatumwi. Nyota imeanza kufa, nyota imeanza kufubaa, nyota imeanza kuyeyuka. Naongea na watu hapa. Akifikisha miaka 10, wachawi wanaingia, wanaichukua nyota, wanaiondoa, anabaki hana nyota. Akienda shuleni hafiki, anaishia njiani. Hapo nyota imeenda na maji, anaanza kupoteza mwelekeo. Akifika darasani haandiki, akiandika anaandika makosa. Naongea na watu hapa. Akitumwa dukani hafiki dukani, hela anapotezea njiani. Nyota imeanza kuharibika. Inua mikono juu, sema nyota yangu ilipoharibikia nikiwa na miaka 10, 12, leo naitengeneza kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema leo naitengeneza nyota yangu. Kila tabia mbaya iliyopandikizwa ndani yangu leo naing'oa. Toa sauti, sema kwa sauti kubwa, sema nyota yangu na ing'are. Sema nyota yangu na ing'are, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa pamoja sema amen. Sasa wengine anapendelea miaka 14, 15 inapotea kabisa. Anaacha shule, anaishia la kwanza, anaishia la pili. Anaanza kuota michongoma na miiba. Anaanza kuvuta bangi na sigara na kunywa pombe. Anaanza kuwa maraya na miaka 15. Nyota imepotea kabisa. Imepotea kabisa. Watu wanaanza kumchukia, wanasema vibaya, hawamtaki. Akienda pale wanafukuza, akienda kule, nyota imepotea. Inaanza kuota michongoma na miiba ndani. Anaharibika kabisa. Sasa akisharibika kabisa, umasikini unatwama. Yaani umasikini unakuja unatua mzima mzima. Anakula bangi, anakula bangi. Utaona kunywa pombe na kunywa pombe. Akitoa anapigana, pigana. Akipita barabarani akasikia tusi, analichukua na lenyewe. Kwa anageuka kuwa kama lile gari la takataka la mjini linarokota kila kitu. Anakataliwa. Kesho unasikia haolewi au haoi. Unamsikia hana kazi. Kitu kinachosababisha nyota ya mtu inakosa thamani. Ufahari wako unapotea. Ufahari unapotea. Hebu sema kupotea kwa ufahari wa nyota ya mtu. Tuongee wote, sema kupotea kwa ufahari wa nyota ya mtu. Sema amen. Nyie mnaangalia pembeni baada ya kuniangalia mimi. Anapoanza kufanya dhambi, akianza kufanya umalaya, nyota inaharibika. Akianza wizi, nyota inaharibika. Akianza kupigana kila mara, nyota inaharibika. Akianza kuiba mboga, anaiba chenji, nyota inaharibika. Geukia jirani yako, mwambie acha kuiba. Mshike mkono, mpe sauti kubwa inayosikika.
Sasa wewe hata umwambie mtu bwana, wewe vipi, ulizaliwa wapi wewe? Hebu muone huyo. Shika mkono jirani yako. Mwangalie usoni, mwambie naona kaudokozi dokozi wewe. Mwambie
acha kudokoa dokoa. Mwambie usiibe hela za konda kwenye haisi, wala usiibe mboga nyumbani. Muulize umeelewa hujaelewa. Kila mmoja sema amen.
Kama wewe ni mama nakuta hela za mume wako kwenye mfuko wa koti, usiziibe. Ukizitumia ni sawa, lakini tolea taarifa. Mwambie mzee, wakati nafua nimekuta 200,000. Nikamshukuru Mungu nimeshanunua kitenge cha 30,000, 170,000 iko. Wewe sio mwizi, umetoa taarifa. Halo?
Halo?
Ukiingia kwenye jiko la mtu akuta nyama zinatokota zimekuchungulia, usidokoe. Kaza roho. Mwambie jirani yako ukiona nyama kaza roho, usichukue.
Ukiiba unaharibu nyota.
Mlio na akili kubwa mseme amen.
Fahari ya nyota yako inaanguka.
Nini kinatokea? Unaona wengine hamsemi. Utaishia kuangalia suti yangu. Na hii sio yako, hii ni yangu. Halo?
Usiibe.
Katika mwendo wako wa maisha usizini. Ukizini fahari ya nyota yako. Naomba wote mseme. Semeni wote, kila mtu na mdomo wako. Tena mdomo wako ni mkubwa kuliko wa kwangu. Mgeukie jirani yako mwambie acha kuzini zini ovyo ovyo wewe. Sema amen.
Mtu anakuambia jamani mimi sifanikiwi jamani, watu wananikataa.
Umezini mno. He. Mimi siolewi, wanachumbia wanaondoka. Umezidi.
Acha. Ukiendelea nyota inaanguka thamani.
Hiyo sasa watu haipendi. Maana hata hapa kila mtu anazini kivyake. Niangalie twende.
Usiiname.
Acha hiyo tabia. Mwambie acha hiyo tabia. Hello.
Ukiendelea nyota inaanguka. Na mikono piga kelele, sema Baba, inua nyota yangu leo. Ongeza fahari ya nyota yangu. Sema Baba,
ongeza fahari ya nyota yangu. Nataka makofi na vigelegele kwa
Bwana Yesu. Haleluya. Usifanye dhambi. Dhambi inashusha fahari ya nyota ya mtu. Nimesemaje?
Unataka fahari ya nyota yako ishuke? Acha dhambi. Usimtukane mume wako. Wewe una kesho unatukana mwanaume, alafu unataka kesho una bahati. Haitawezekana. Sasa mbaya zaidi Biblia inasema hivi, amtukanaye mama yake au baba yake, nyota yake itazimika kabisa. Tena maandiko amesema amdharauie baba yake au mama yake, kufa na afe, anakufa. Watu wengi mnakufa mapema kwa sababu ya laana ya wazazi. Hebu sema laana ya wazazi. Unamtukana baba yako, unatukana mama yako. Oh, utakufa na pikipiki ya Kichina. Usitukane hao. Maandiko yamesema wazazi. Hebu sema wazazi. Ongea kwa sauti. Na unajua katika wazazi na mimi ni mzazi wako. Sifanani na wewe, lakini nimekuzaa kiroho. Unakaa nyumbani huyu mchungaji. Ibada ndefu. Mimi ameniuzi. Nyota yako inazimika. Aliniombea nikaumia hapa. Yaani kwa kweli mikono yako tafikiri ni chuma. Nyota yako inazimika. Ulipochoma sindano ya daktari ulimlaani, si ulimshukuru? Na amepiga sindano akasukuma dawa ukaumia, lakini sasa mimi nikikuombea usilete laana laana zako. Ukinilaani nyota inazimika. Naongea na watu hapa. Toa sauti yako sema amina. Fahari inaanguka.
Sauti pande juu, sema fahari ya nyota yangu haitaanguka kwa jina la Yesu, bali itainuka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen.
Kwa hiyo kadri unavyoendelea kufanya dhambi ndivyo inazima nyota yako. Unavuta sigara, unakunywa pombe, unazini, unatapeli, unaiba, unakopa voda alafu unatupa laini. Fahari ya nyota yako inaanguka. Muulize jirani yako, umeshatupa laini ngapi zenye madeni uliyokopa? Muulize. Hello? Hello? Unaishi na mume wako, mnakosana kidogo, unaiba vitu vyote vya ndani, unachukua masofa, mafriji, manini, unaita bajaji wakati mzee uko kazini, unapotea navyo. Sema nalikombesha hili libuzi.
Kule unakoenda fahari yako ya nyota inaanguka. Hautapata ajira, hautapata mwanaume mwingine. Unashangaa kila kitu kitakuzimikia kwa sababu uliibia mume. Andiko linasema usiibe.
Yeah. Kwa nini unaiba? Unaangusha fahari ya nyota yako. Shika mkono jirani yako, mtikise hivi, hatikisiki. Yeah. Mwambie unapoibia mtu yeyote, hata ukiibia mke wako wewe,
fahari ya nyota yako
inaanguka, na ikianguka mambo yako yote hayaendi. Naongea na watu hapa. Nyota inapokuwa imeanguka, imezimika, ukienda kuuza nyanya hazinunuliwi. Ukirudisha nyumbani panya wanakula. Unaenda mfanyia mtu kibarua, unashinda kwenye zege, saa ya kulipa hela anapotea na hata kulipa tena. Na akikulipa unaibiwa kwenye haisi. Umeshinda kwenye zege unakaweka hapa, wakati unaingia kibaka na anachukua. Unafika nyumbani mikono, nyota yako ilishaanguka.
Mtu yeyote ambaye nyota imeanguka fahari yake lazima apoteze mali alizonazo. Leo mimi nabadilisha, badala ya kupoteza mali mimi nakupa mali kwa jina la Yesu.
Inua mikono juu, sema kuanzia leo mali na zinifuate. Unaona kuna wengine mnajifanya mwamuongei, ndio wale mnakufaga masikini. Mikono huinui, unalala kwenye ibada.
Sema mali na nifuate kuanzia leo. Roho ya umaskini na niachie, na miaka yangu isipungue hata moja. Inua mikono vizuri, sema miaka yangu yote iwe miaka ya uheri, miaka ya kula na kushiba, miaka ya kuvaa na kupendeza, miaka iliyojaa neema ya Bwana. Sema matatizo na mateso, visanga na majanga
visiniandame. Sema tena kwa sauti kubwa.
Na yeyote aliyejipanga kunichukia,
Mungu amugeuze anipende bila kupenda, kwa jina la Yesu.
Mpe vigelegele na makofi Bwana wa majeshi. Haleluya.
Watu wote waseme amen. Leo napandisha fahari ya nyota yako.
Nasema leo napandisha fahari ya nyota yako. Kuna mtu hataki uniitikia, lakini ndiye anayemlenga. Anasema napandisha fahari ya nyota yako. Namaanisha utakachokifanya chochote kiweze kufanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana usikukamate. Warogao kinyume nyume au kimbelembele wasikutane na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ya Bwana ije katika maisha yako. Naongea na watu, siongei na watu. Mambo mema ya kuandame. Waliosema amina naona wakipokea katika jina la Yesu aliye hai. Mambo mema ya kuandame. Nasema mambo mema ya kuandame.
Mikono yako juu.
Piga kelele kama nimesema mambo mema yaniandame siku zote za maisha yangu.
Vigelegele na makofi kwa mwana wa Mungu Yesu aliye hai.
Kinachopandisha fahari ya nyota yako. Nimekwambia nyota ni taa yako, nyota ni bahati yako, nyota ni nuru yako, ni nyota. Hayo ndio majina yake. Kinachopandisha fahari ya nyota yako. Okay, fahari inapopanda, fahari ya nyota ikipanda, yani thamani ikipanda, na mapato yanapanda. Unapona mapato yako hayapandi, maana yake fahari ya nyota yako. Naeleweka sieleweki? Mtu ambaye nyota yake haina fahari, imeishiwa salio. Kupata buku moja ya Tanzania ni jasho jeusi. Upati buku. Hebu sema buku. Unaongea na mtu, ndugu, nilikuwa na shida ya shilingi 1000. Ana hela hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Lakini anakuambia sina kitu. Anakuhadisia matatizo mengi na amejaza hela. Tena unaziona. Jamani, mimi nilikuwa naomba buku. Yaani hali ni mbaya. Yaani na madeni nimekupa jana. Wewe nyota yako haina nguvu. Inua mikono juu. Sema nyota yangu iwe na nguvu ya kuvuta hela. Hata nikichekea mtu tu atoe hela kwangu. Shusha mikono. Nyota yake inakuwa haina thamani, yani fahari yake iko chini. Ukienda kuuza kitu hakinunuliwi. Hivyo hivyo ukitaka mke wa kuoa humpati. Na wenye sketi ni wengi. Kila siku anapita mbele yako. Hupati hata wa bahati mbaya. Mtikiza kidogo amke usingizini. Mwambie nabii anasema hivi: uwe mshirika wa kanisa hili, nyota yako itapanda. Haleluya. Kwa sababu uelewe, baraka zote za Mungu zinapitia kanisani. Nimesemaje? Kwa hiyo ukijitoa kanisani, umetoka kwenye mfereji wa baraka. Ndio maana una wewe miaka ile ulikataa kuingia kanisani, ndio miaka umepata shida nyingi. Umekuwa mgonjwa, umekuwa na sura mbaya. Watu wanakuona kila siku mkutano, siku nyingi hatukuoni na jana mlikuwa nao. Halo? Watu hakuthamini. Yaani kwa sababu ulipoondoka kanisani, ulitoka kwenye line. Ulitoka kwenye mfumo. Ulikuwa out of order. Ili wewe nyota yako ipande thamani. Kanisa. Be a church member.
Uwe mshirika wa kanisa. Mimi naongea Kiswahili kwa Watanzania, unaelewa Kiswahili. Uwe mshirika wa nini? Wa kanisa.
Niulize mimi, tangu nilipokuwa mshirika wa kanisa, maisha yangu yamekuwaje? Sina maisha mbaya. Nikitaka kula maziwa na kunywa. Nikitaka kupanda ndege na panda. Nikitaka kula nyama choma na kula nyama choma. Nikitaka kuvaa suti nyeupe nimevaa. Nikisema nataka kiatu cha blue navaa. Nikitaka kuendesha gari naendesha.
Yaani
Nikisema leo nataka niendeshe pikipiki nanunua. Si milioni 2 tu napeleka dukani kwa mwili nampa nachukua pikipiki. Sasa zipo ninazo hapa. Unafikiri mimi sina hela, hela ninazo. Oh, anajidai. Ah, ukweli ndio huo. Injili kama hii inayohubiri huwezi kuipata bila hela. Yaani Mungu hawezi kupa vitu vizito wakati huna chochote. Mshike mkono jirani yako mwambie pokea hela kwa jina la Yesu. Sema amen.
Tangu nilipokuwa mshirika wa kanisa, thamani yangu ilipanda. Nimekuwa na marafiki wengi sana.
Mmoja wao wa marafiki zangu si ni wewe? Wewe sio rafiki yangu? Umenikataa. Sema amen. Sema amen. Yaani mimi hata nikamua tu nitembelee Uwezo nyumbani kwake, hata bila kumwandaa, natokea tu ghafla. Hodi hapo. Utasema baba karibu, karibu baba. Nafika, nakaa. Simwambie niletee soda, utaona. Baba unakunywa soda gani?
Nalingalinga kidogo. Sema amen. Haleluya. Tukuandalie chakula. Nitakula tu siku. Ule na bembelezo.
Thamani ya nyota tangu nilipoingia ndani ya nyumba ya Mungu, nikatulia hapo, nikaendelea hapo. Oh, thamani ya nyota yangu ikapanda juu. Haleluya.
Sasa mtu ambaye nyota yake imepanda thamani, wakimtafuta kumroga hawampati. Wakitafuta kumroga, hata wakimpata harogeki. Number 1, ukae kanisani. Kama unataka nyota yako iwe ya thamani kubwa, ukae kanisani. Shika mkono jirani yako, mwambie kama unataka nyota yako ipande thamani. Mwambie kama unataka nyota yako iwe na thamani kubwa, basi uendelee kanisa hili, nyota yako itainuka. Muulize, umeelewa? Namba 2, kinachopandisha nyota ya mtu ni kuongea na Mungu. Ni kufanyaje? Naomba uongee kwa sauti, ni kufanyaje? Kwa sababu when you talk to God, unapoongea na Mungu, kuna nguvu unaivuta kutoka kwa Mungu inakuja kwako. Special power. Halafu ile nguvu ikija kwako inapandisha thamani yako. Ni kwa mfano kama sasa hivi Samia alikuwa Mwanza, ukipata bahati kuongea na Samia Suluhu Hassan, ukakaa naye dakika 45 mnaongea, wewe sio Mtanzania wa kawaida. Kamera zote zinamulika kwako, watakutaja jina Tanzania nzima, magazeti yataandika, Facebook na Twitter zitakutangaza, vyombo vya habari vitakuandika, kamera zote zitachukua picha. Tayari umetoka, maana umeongea na mkubwa. Huwezi kuongea na mkubwa ukabaki chini, mkubwa anakuinua.
Sasa ukiongea na Mungu wa mbinguni, Baba wa mababa, mfalme wa falme, Mungu muumba wa vyote, ukiongea naye
Yaani kuna watu hamuelewi. Ongea na Mungu, shika mkono jirani yako, mwambie kila siku asubuhi na mapema, kabla hujatoka nyumbani kwako, ongea na Mungu. Na kabla hujalala, ongea na Mungu. Na ukiingia kwenye ibada, ongea na Mungu. Mwambie ongea. Hiyo ndio tunaita kwenye lugha ya kawaida kuomba. Tunaita nini? Naomba ongea. Tunaita nini? Ambayo wewe huombi. Sasa thamani ya nyota yako inashuka kwa sababu huongei na Mungu. Mungu ndiye chemichemi, au tuseme ndiye mwezeshaji wa nyota zote duniani, ni yeye. Number 3, sadaka. Kutoa sadaka. Kufanyaje? Naona uongee. Kufanyaje? Ongeeni wote, kufanyaje?
Kanuni ya ulimwengu wa roho inafanana. Kanuni ya Mungu ambayo shetani pia aliiba
anaitumia ni kutoa.
Kama kuna vitu nataka Mungu akusaidie kwavyo,
akupe uwezo wa kutoa.
Siku ukianza kuwa mtoaji mzuri,
umetoka. Hujanielewa? Hujanielewa. Lakini nitaelezea kwa ufupi maana sitaki kuchukua muda mrefu. Kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa shetani, ulimwengu wa shetani kule, shetani hawezi kukupa kitengo chochote cha kwake usipompa na yeye kafara. Hebu sema shetani lazima apewe kafara. Sema, sema amen. Niliombea mzee mmoja mchawi kutoka Sengerema. Alisikia nahubiri, akaja hapa kutoka Sengerema. Anasema nimekusikia ukihubiri, nimekuja ninasue. Ni nini mzee? Mimi nimekuwa mchawi. Nimeroga sana. Akaja na fimbo, akaja na vitu vingine hapo. Ananiambia nimeroga mno mzee. Kinachoniumiza mimi, nilikuwa na vijana wangu. Shetani akaniambia niue wa kwanza nikaua. Akaniomba wa pili nikapiga. Akaomba wa tatu nikapiga. Nilikuwa na vijana 6. Nikapiga wa nne, wamebaki wawili. Juzi nimeambiwa niue mwingine. Jamani. Jamani. Nitabaki na nini? Sitaki.
Shetani hawezi kukupa uchawi usipompa kafara. Hiyo ni kanuni ya ulimwengu wa roho kwamba ili upewe lazima utoe. Ili
Semeni wote, sema ili upewe lazima utoe.
Ambia mzee, kwa hiyo nibakiza tuwili. Na watu tuwili tote tuna wake wameoa wanajukuu, sitaki. Siui. Hata niliposema siui, wenzangu wamesema tunakuua wewe. Maana kuna kikundi cha wachawi ukitaka kutoa wanakumaliza wewe. So nabii niokoe. Kaambia mzee, hiyo ni simple, piga magoti. Piga magoti hapa. Tumalizane nao. Kaambia nipe majina ya wachawi na waua. Na wanyonga sasa hivi. Hapa hapa ofisini. Akanitajia kama 7 hivi. Nikatoa tamko. Wewe ile network wakaanza kungurumia ndani yake. Wanamlaumu. Yaani umeamua kutuua kabisa. Tumefanya kazi na wewe. Yaani umetuleta hapa kabisa. Nikamwambia tena na wanyonga. Unataka nikunyongee mchawi wako? Halo, sema amen. Ile mzee nikamnasua. Ambia sasa mzee, baada ya maombi weka mzigo hapa sadaka. Sasa mimi najua nilikuwa sina mzee, sadaka ni lazima. Kwani shilingi ngapi? Nikamwambia wewe una umri gani? Una umri gani? Na miaka 50. Nikamwambia inatakiwa 500,000. Weka hapa. Nitoa jicho vizuri, weka hapa mzigo. Ye mchezo. Basi ngoja nitangulize nusu, weka hapa. Kaweka hapa. Ambia sasa zingine tutaleta lini? Taleta. Kamuombea. Pita kama miezi miwili akaja tena akaleta zingine. Akanambia na hama na Sengerema narudi Bariadi. Maana pale ndio tuko na ngamba hawakugusi wewe, hamia popote. Yuko huko Bariadi huko analima maharage na mahindi. Hafi na watoto wake wako vizuri. Inua mikono juu. Sema yeyote aliyepanga kunitoa kafara nafuta mpango wake. Shusha mikono. Sababu hapa mlipo wote hapa, mwingine babako mdogo ni mchawi, mwingine mama yako, mwingine mzazi wako, mwingine shangazi yako. Anapotafuta kafara anakuweka wewe. Sasa nataka kafara. Mwingine amejiunga Freemason. Freemason ukienda lazima wanakwambia uwa mtu. Sasa uwe nani, angalia ambaye ana nyota yake na ngarangara kidogo. Unaingia wewe. Tunaona watu wanaanguka na pikipiki, mara umeangukiwa na nyumba, mara sijui ulikuwa umelala umezidiwa unakufa ghafla. Kwa sababu kuna mtu anakutoa kafara. Inua mikono tena.
Sema yeyote. Toa sauti, sema yeyote aliyepanga kunitoa kafara mimi leo namgeuzia kibao aingie yeye mwenyewe. Sema leo navaa uzima wa Yesu, wala sitauawa na watu warogao. Vigelegele na makofi kwa mwana kondoo wa Mungu Yesu aliye hai. Oh, haleluya. Fungua mdomo wako sema amen. Nataka sauti yako sema amen. Toa sauti kubwa yako sema amen.
Ajali.
Pata ajali nilikuwa kazini.
Ulipata ajali gani?
Niteguka mkono.
Hiyo ilikuwa ni tukio kama ukianguka wakumalizia hapo. Inua mikono.
Sema roho ya mauti, achia huyu mwanaume.
Kila kikao cha mauaji kilichotaka kumuua leo tumekitengua. Mpe Bwana makofi. Macho yangu ya rohoni yanaona wachawi 27 mchanganyiko, lakini wengine ni majirani zako. Wamekula kiapo, nataka wewe. Na wote sio wa Mwanza, wengine wako nje ya Mwanza. Kuna wakati ilikuwa wakuchukue wewe, wakachukua mtu mwingine kwenye familia yenu. Nani amekufa hivi karibuni?
Amekufa kakaangu.
Unaona? Nauliza watu, amekufa nani? Mungu wa roho ya Nabii Samuel Dominic akaweka neema. Inua mikono juu, sema fire. Mimi nashangaa uongee, sema fire. Sema neema ya Bwana na iongezeke juu ya waumini wote wanaoabudu hapa. Nataka vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Nitabiri nisitabiri?
Kuna wakati umeota umekufa.
Naota nimekufa sijaota.
Huna taarifa.
Na taarifa labda tu leo nimeota nazika mtu.
Mimi nakuona. Connection. Makaburini. Mimi namuona kiota amekufa. Yeye anasema anakumbuka tu ameota nazika mtu. Hiyo huyo mtu naye mzika ni wewe unazika.
Leo hii. Leo hii.
Inueni mikono. Sema roho ya mazishi tunaiondoa juu ya huyu mwanaume kwa jina la Yesu. Achia! Inua mikono. Unatakiwa uondoe ugumu wa moyo, uchukue sadaka. Sadaka utoe. Kwa sababu isipovunjwa kwa sadaka itakuwa inazunguka na kula mtu. Wachawi wakikosa mtu wewe, wanaweza kula mke wako au mtoto wako. Jamani, naongea na Watanzania hapa. Mnaweza msinielewe. Unajua nikizama rohoni mtanishangaa, nitabadilika, nitakuwa mtu mwingine. Maana nimeingia kwenye kipawa. Na usiponielewa utaumia. Usinichukulie kama tunafahamiana. Imetokea mara nyingi nasikia moyo wako hautaki kuja kanisani. Unasikia sauti nyingi zinaongea. Sio wewe. Hii nyumba yenu imekuwa ikimwagiliziwa dawa. Na kuna wakati nilikwambia naona mji wako kirogo. Nakumbuka. Zile dawa ni za kuwafanya mwache kuja kanisani ili wawapate. Maana hii kanisa ina nguvu. Mtu kihudhuria hii ibada ni vigumu kukuroga. Sasa ili wakuroge wanakupiga dawa, moyo wako uache kanisa ukae kwenye vikanisa mjinga wa kutandikia. God who called me. Ili kupendeza uniweke kwa madhabahu kwa sababu ya kuwahudumia watoto wako duniani. Ninavunja roho ya mauti juu ya hii familia. Ninatawanya kile kikosi cha wachawi 27. Ninawasambaratisha kwa jina la Yesu. Kuremesi kaboshakama. Kila dawa aliyopandikiza kwenye huo mji naivunja leo. Naivunja leo. Naivunja leo. Inua mikono kila moja. Sema neema ya Mungu itembelee hiyo familia. Ule uchawi, zile dawa zilizonyunyiziwa huo mji zivunjike kwa jina la Yesu. Sema zivunjike kwa jina la Yesu. Sema zivunjike kwa jina la Yesu aliye hai. 1 2 3 4 5 6 7. Mara saba nimeachilia nguvu ya Mungu juu yako. Anayekutafuta katika njozi, anakupeleka makaburini, anakulisha vyakula, anakutupia majini, asifanikiwe kwa jina la Yesu. Napanda moto ndani yako. Moto wa pili, moto wa tatu, moto wa nne, moto wa tano, moto wa sita, moto wa saba. Hiyo roho isikuandame tena katika jina la Yesu. Katika uzao wa tumbo lako hamna mtoto atakayepotea. Naweka moto wa pili, naweka moto wa tatu, naweka moto wa nne, naweka moto wa tano, naweka moto wa sita, naweka moto wa saba. Mungu wa rehema awatendee mema. From today umefunguliwa katika jina la Yesu. Tukimaliza ibada